Hichi ndo ambacho kimeweza kubakia kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, ambapo kwa rais wa klabu, Rais Injinia Hersi, katika baadhi ya mikutano lakini pia na sehemu mbalimbali amekuwa akieleleza kuhusiana na swala ambalo limekuwa likitrendi sana, yani bado mashabiki wa Yanga wamekuwa na zile sintofahamu na wakiwa bado hawaamini kwamba Clatous Chota Chama yupo kwenye klabu ya wananchi na tayari ameweza kumalizana nao. Basi bila shaka ukisikia ilichoaminika na kilichobakia kwa sasa hivi ni kwamba karibu Yanga, mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, mwamba kutokea Zambia. Basi bila shaka Real Madrid ya Bongo itakuwa imeweza kukamilika, huku mwamba wa Lusaka unaambiwa mkataba ukiwa ni wa mwaka mmoja tu kutokea kwenye klabu ya Simba. Hivyo nafikiri ni nafasi pekee sana ya klabu ya wananchi kuweza kudhihirisha, japokuwa siku zote wanakwambia mipango sio matumizi, japokuwa kwa asilimia kubwa sasa watu wengi wanaamini kwamba kama Chama anakuwepo kwenye klabu ya wananchi, basi kama ni kufikia fainali ya klabu bingwa inakuwa ni rahisi sana, lakini pia mambo yanaweza kaenda ndivyo sivyo. Siku zote mipango sio matumizi. Wewe unalipanga lako, lakini pia kumbe kuna baadhi ya timu pia zinapanga mipango yake, kwa sababu ukiachana na mwamba wa Lusaka, lakini pia klabu tofauti tofauti kama miamba kama Al Ahly, Mamelodi Sundowns, lakini pia Wydad Casablanca na kadha wa kadha imekuwa zikizidi kujiimarisha kuweza kupata wachezaji bora zaidi ya kina Chama, lakini pia wachezaji bora zaidi ya kina Pacome Zouzoua. Hivyo kama ni klabu bingwa, basi itakuwa ni mshike mshike, yani kuweza kufikia hatua ya kuingia mpaka fainali, basi mambo yataumana. Kama ni chuma kwa chuma cheche, basi hapo ndo itakapojulikana. Tukikutane kwenye comment za hapa na pale, lakini kama kawaida, hii ni Hatuboy Media na unachotakiwa kufanya ni kuendelea kushow love, kuzidi kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu pendwa ya Hatuboy Media. Mimi ni King Misha Seleman Talent all the way from Green City and this is how we do. Noma sana 98.